Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakikatan ndugu zetu katika imani, Qur'ani ni kitabu chetu, na yeyote yule ambaye atakayefungamana na Qur'ani basi hupata utukufu uliokuwa mkubwa kabisa, na chochote kile ambacho kimefungamana na Qur'ani basi huwa na cheo kikubwa kabisa. Malaika Jibril alayhi salam ameteremsha Qur'ani kwake yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi malaika huyu akawa mtukufu wa malaika na kiongozi wa malaika.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mtume ambaye ameteremshiwa Qur'ani kutoka kwake yeye Allahu jalla jalalu, na yeye akawa ndiyo imamul anbiyai wal mursalin, kiongozi wa mitume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani yake imeteremshwa Qur'ani, na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ikawa ni sayyidu shuhur, nikawa ni mwezi mtukufu kuliko miezi yote. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa cheo, usiku huu ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani, na usiku huu ukawa ni bora kuliko miezi 1000. Naam ndugu yangu katika imani, ikiwa mimi na wewe tutashikamana na Qur'ani, tutafungamana na Qur'ani, basi tutakuwa ni watukufu kabisa mbele yake yeye Allahu jalla jalalu. Utukufu wa Qur'ani hata juu yake Qur'ani ingeteremshwa juu ya jabali, basi jabali lile lingetikisika kwa kumhofia yeye Allahu jalla jalalu. Naam alahi, Allah mtukufu anasema nini kuhusiana na jambo hili?
Allah subhanahu wa ta'ala anasema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Laiti kama Allah subhanahu wa ta'ala angeiteremsha hii Qur'ani katika majabali, basi ungeyaona yale majabali yanasawajika, yananyenyekea kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa majabali yanamwogopa Allah, ikiwa majabali yananyenyekea kwa kuteremshiwa Qur'ani, basi Allah subhanahu wa ta'ala ameupigia mfano huu kwetu sisi binadamu. Kwa nini sisi ikisoma Qur'ani nyoyo zetu zisishtuke? Allah subhanahu wa ta'ala akauchagua usiku huu mtukufu kabisa wa Lailatul Qadri, akaiteremsha hii Qur'ani pale aliposema katika kitabu chake kitukufu, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Kwa hakika tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wenye cheo ambao ni usiku wa Lailatul Qadr. Na kitu gani ambacho kitakujulisha juu ya huu usiku wenye cheo? Allah subhanahu wa ta'ala akasema, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Usiku huu wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 ni sawasawa na miaka 83. Na mtu yoyote ambaye atafanya ibada katika usiku huu wa Lailatul Qadr atahesabiwa kama mtu ambaye amefanya ibada au amesimama usiku kwa muda wa miaka 83. Tujiangalie sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Je, tuna uhakika wa kufika miaka 83 au kumwabudu Allah katika miaka 83? Basi tusipoteze hii ofa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia.
Naam ndugu zangu katika imani, ni wajibu wangu mimi na wewe pamoja na al-akhi Muhammad kushikamana na Qur'ani ili tupate utukufu hulo kuwa mkubwa kabisa. Naam, hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia.
Ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.
Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.